Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote mabaya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Bwana akamtazama. Naomba kurudia mstari huo wa 14, ni wa muhimu sana katika somo letu la usiku huu wa leo. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, nitaomba, au kama unaweza ku-highlight, lakini ukapiga mstari pale. Bwana akamtazama akasema pale, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu, ukawaokoe wana wa Israeli na mkono wa Wamidiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi tazama ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Amen. Tutulie tuombe. Mungu uliye mtakatifu Jehova, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo. Unapenda kusema nasi. Ni Mungu unayependa faragha na watu. Ulikuwa na faragha na Adamu, hata siku alipoasi, ulipofika bustanini ulimuita Adamu, uko wapi? Ni kwa sababu wewe ni Mungu unayependa ushirika nasi. Na mimi ninakusihi, mfalme wa utukufu, utubarikie mahali hapa, upende kusema na kanisa lako, ulibariki neno lako, ulitume lisikurudie bure. Utubarikie Mungu uliye hai, na utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Mabibi na mabwana, leo ni siku ya 5 ambayo tumekuwa na ibada hapa na tumekuwa na semina yetu, na kichwa cha semina kinasema hangaika. Kichwa kikuu cha semina kinasema Bwana Mungu akatamka neno la kwanza kuiambia dunia akisema na iwe nuru, nayo ikawa nuru. Na kwa lugha ya Kiingereza tumekuwa tukisema kila mara let there be light. Tunatafakari na kuangalia katika kitabu cha Mwanzo. Semina yetu imejengwa katika msingi wa kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na Bwana Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Let there be light. Lakini pia tumeangalia mambo machache pale. Mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena ilikuwa giza. Na tukapata mawazo ya kitheolojia, theological idea and philosophy ya juu ya uumbaji, how to be a creative person, how to be a more, sio tu kuwa a creative person, no, how to be a more creative person. Unawezaje kuwa mtu mbunifu zaidi ya namna ambavyo upo kwa sasa? Na Biblia inasema juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yameainishwa katika Biblia, na sisi tumeyapitia na kuyaperuzi mambo kadhaa. Jioni hii ya leo tunataka kuendelea. Tumeangalia mambo mengi ambayo siwezi kuyarudia yote, lakini mengine unaweza ukasummarize ama kwenye YouTube au pia kwenye DVD, nakala za DVD zetu, na ukapata nafasi ya kipekee ya kuweza kuangalia na kusikia na kuelewa.